Hello besties, welcome back again to Cyntah's Corner. If you're new here or if it's the first time to click this video, make sure you give it a thumbs up, leave a comment in the comment section, and also don't forget to turn on the notification bell so that anytime I get to post a video, it will notify you and you will get to watch my videos. If you are returning subscriber, thank you so, so much for always coming to watch my videos, and if you're a subscriber, welcome and feel at home. So guys, without wasting any time, let's get into the video of today. And guys, remember to subscribe. We are almost to 6K subscribers. Thank you so, so much for the support. So guys, you remember the big day at the Bahatis? You know, macelebs walikuwa wanakuja pale and bloggers were all over wakiwafanya interviews and all that. And guys, you guys, I know you know Mylee Stacy, and you know Moureen actress or Mama Moureen, and you know Carol Sonie. If unajua watatu, you are in the right place, 'cause what I'm gonna chenye naenda kuongea sahi inawahusu. So that day macelebs walifika pale and Mylee was one of them. And you know, kama kawaida mambo ya bloggers, in the one of the blogger alienda akaanza kufanyia Mylee interview. And then guys, remember the last was it the last podcast yenye ilikuwa kwa podcast or ilikuwa kwa channel ya nani? Kuna ile post, ile video alishoot pamoja Mylee, Carol and Moureen together, and then video ikaenda kuisha hivi, wakaanza kusema oh, Moureen anafanyanga hivi, hataki kudress vizuri kwa videos za watu wengine and all that, and ikakuwa issue and Moureen akakuwa emotional and all that. After hiyo day hatujawaona pamoja, so mnajua fans, obvious fans wakaanza kusema hey, maybe walikosana cause hizo siku zote hawafanyi nini pamoja, Moureen ndio tu ana post and all that. But guys, for Moureen, vile Mylee alisema, for Moureen anafanya podcast and you know anaweza leta different peoples, you know, si lazima washindange pale. So Mylee alisema that their relationship iko very okay, hawana issue, cause sasa huyo blogger alikuwa anatry kumuuliza mbona maybe post shoot videos together, but for Mylee alisema that they are in good terms, yeye Moureen and Carol hawajakosana, ni sisi tu tunaona wamekosana. So najua kuna watu walikuwa tu kama mimi, walikuwa like hey, kutoka hiyo siku hatujaona pamoja, maybe something happened, and wakasema kila mtu afanye mambo yake. But during hiyo event ya the Bahatis, Mylee aliweza kuopen up and akasema kila kitu, and akasema that their relationship iko sawa, haina shida. So kwa wenye tunadhani wamekosana, guys, kunyamaza si kumaanisha tumekosana, and that is what I always tell you. Yeah, so our girls wako sawa, and najua we love them. Kama ni fan wa Mylee, Carol and Moureen, let me know in the comment section, because mliwapenda sana. Mlisema wakiwa pamoja wako na vibe, you love the vibe. That we are happy that they are fine, they are okay, their relationship is okay, hakuna issues, we are happy. So tell me what you think down there. Do you think that walikosana for you? And after Mylee amekuja akasema that they are in good terms, do you agree with Mylee? Because you know, oh, macelebs hivyo ndo wanatuambianga. Maybe wakikuja tu upate hawafanyi kitu pamoja and fans waanza kusema that walikosana, wanakujanga wanasafisha jina, wanasema oh, ni vile tuko busy, you know, si kila saa mtu atashinda na mwingine. Hivyo ndo wanasemanga, and at the end of the day unapata kumbe watu walishakosana, walisha part ways kitambo. So tell me, do you trust Mylee or unaona kuna vyenye kuna vile hawa watu walikosana ni vile hawataki kutuambia? Let me know in the comment section, and if you haven't subscribed, please do so. Tufike to 6K subscribers. Hey, my people, thank you so much for the support, and let's meet again.